Assalamu alaikum, karibuni katika channel yetu ya Queen Shibas Kitchen. Leo kuna upishi wa vitu vitamu ambao nimeshirikiana na mwenzangu kwenye hii collab. Mimi nitawaletea sweet cheese samosas na Yummy Cuisine atawaletea cheese roll. Usisahau kwenda kwenye peji yake na kuangalia na kusubscribe. Hapa kwanza nitaanza na kukata sambusa pastry zile au za spring roll zilokaa square. Utakata kama hivyo, zitakuwa pembe tatu mbili kwa ile moja, kwa kila pisi moja itakuwa kama hivyo. Taweka pembeni. Hii ni rahisi, lakini nitawaonyesha jinsi ya kukunja ambayo hata ikipata moto chizi yako haitapasuka. Ukikunja kwa mkunjo huu chizi yako, pastry yako haitapasuka, chizi ikatoka nje ikayayuka au ikachafua mafuta. Na unaweza kukata hii kiri moja kwa pande tatu au pande nne. Mimi nitaonyesha zote kwa pande nne utakata vipi na pande tatu utakata vipi. Kwa hiyo hapo nimekunja kama hivyo, nitawaonyesha zaidi ya mara tatu ili uweze kuelewa mpenzi. Kwa hiyo nasi mpaka mwisho uweze kuona ni rahisi, watu wengi wanatumia, watu wengi wanafanya. Ninaonyesha jinsi mimi ninavyokunja ili unaweza ukafaidika na kupata cheese samosa bila ya kupasuka na ikapendeza kwenye meza yako. Kwa hiyo kama hivyo utakunja hivyo, halafu utairejeshea tena kwa juu. Sasa hii hapo ndo inasaidia ikipata mafuta haipasuki na kuwa kama hivyo. Alafu sasa utaweka kipande chako cha cheese kwa urefu kama hivyo, alafu unakunja juu yake, unakwenda taratibu ili uweze kuhakikisha hakuna tundu itakayokuwa wazi. Nafunga hivyo, usikaze. Najua sambusa zilizopita za nyama nimesema regeze mkono, lakini na mimi nashikilia hapo hapo, regeza mkono. Imekuwa ni jokes kwa watu wengi tu, lakini na hakika funzo limepita. Kwa hiyo na hapo ndio hivyo hivyo, usikaze, iregeze. Haya, kwa unatia kama hivyo hapo, alafu unakunja kwa juu, alafu unakwenda, unaona, taratibu unapeleka upande wa pili. Hakikisha tundu haziko wazi za pembe tatu, kwenda hivyo. Hii inazuia kutokupasuka, na hata ikipasuka ya juu, lea ya juu, basi haitoingia mafuta ndani ikatoa chizi ikaifanya kuyayuka na kuchafua mafuta. Kwa hiyo mafuta yako yatakuwa safi, utaweza kutumia tena na tena. Hii mimi zangu nimetia shira, lakini wengi wanapendelea kutumia maziwa yale ya condensed milk, lakini ni mazuri na zinakuwa tamu. Mimi napendelea lakini utamu wa kawaida, sio tamu sana, lakini pia zinakuwa nzuri ukitia condensed milk. Kwa hiyo hapo hii nitaonyesha kukata mara nne. Hii itatumia kwa pisi nne. Naona hiyo ya kwanza kiri yangu. Unaweza kutumia kiri, unaweza kutumia cowbell, unaweza kutumia cheese yako yoyote unayoipenda. Mimi leo nimeonyesha kwa kiri, lakini pia natumia cowbell ambayo ndo natumia sana kwa kuwa inaleta uchumvi zaidi kuliko kiri. Lakini pia na kiri naipenda ile ukrimu wake mzuri zaidi. Kwa hivyo zote natumia. Siku natamani nafanya hii, siku natamani nyingine cheese ya ile ya cowbell natumia cowbell. Kama una cheese nyingine ambayo nzuri zaidi utaweza kutuwekea katika comment tuweze kutumia na sisi tujaribu. Na pia ukifanikiwa au ukipenda, ukishafunga ikapenda ikawa imekusaidia hii idea, tuweke comment tuweze kujua vipi umefurahia. Kwa hiyo mimi nitatia shira kama nilivyowaambia, lakini sitawaonyesha jinsi ya kufanya shira, nitawawekea link mwenye mkaona, kwa sababu nishafanya shira sana kwenye channel hii, kwenye vipindi vyangu. Kwa nitawawekea link mwende ukaangalia vipi shira yangu ninavyoitengeneza. Nimefanya vilemba pia, nimefanya shira. Kuna recipe nyingi ambayo nimeweka shira. Kwa hiyo naona haina haja kuonyesha tena na tena, ila nitaweka link chini uweze kwenda kuona, utapata kujua vipi mimi shira yangu naifanya. Kwa hiyo hapa leo nitaonyesha tu, baadaye nitaweza kuweka shira na kunyunyiza ufuta. Unaweza kunyunyiza ufuta, unaweza kunyunyiza nuts nyingine yoyote, na unaweza ukawacha hivi hivi. Ni mapendekezo yako na vipi mwenyewe unapenda kutaka kula hichi kitu. Unaweza kunywa na kahawa, unaweza kutumia kama staftah ya kufungua kinywa hasa kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, au unaweza kutumia kama ni bite au dessert. Yote unaweza. Tayari nimefunga kidogo za kunitosha leo, naenda kukaanga. Kwa nimetia mafuta katika sufuria yangu, halafu tena nitatia. Napenda sufuria kutumia kwa sababu ipo deep, ukitia mafuta vitu haviendi chini vikafanya kuungua, vikafanya wekundu, au unaweza kutumia karai kwa wale wenye karai. Kwa hiyo kabla mafuta kupata moto, baada ya kutia tu mafuta nimevitia visambusa vangu, lakini vikipata moto utaviona vinavyo tuna tuna na kuwa vizuri, vinavutia kama vijiboliboli fulani hivi. Kwa hiyo ya tayari naviona vishavimba vimba vizuri, vishavushavu vimetoka. Sasa naviacha viweze kuiva. Unaweza kukoroga kama kaimati pia, ukapeleka hivi na hivi, havipasuki. So zile mfungo mingine zinapasuka, unabidi uwe tahadhari. Lakini hii unapeleka unavyotaka mwenyewe na vinawiva mpaka ndani na chizi yako haitoki. Tayari nazitoa kuzichuja mafuta, halafu nitazinyunyizia shira. Naweza kama nilivyokuambia, naweza kunyunyiza maziwa mazito yale ya condensed milk, au kama unataka kutia kitu kingine chochote unaweza kutia, na pia unaweza kula hivi hivi, wote ni tamu bila kutia sukari. Tayari natoa kapembeni, nimeweka frying pan katika moto, nimetia ufuta. Napenda ufuta wangu uive ule mwekundu, na ukitafuna unausikia. Kwa hiyo unaupasha moto, unaona una data hivyo, umepashika vizuri moja kwa moja. Nikitoa hapo na kwenda kunyunyizia hapo. Sasa hapa nimetia shira ambayo nilikuwa nimeipika pamoja na zafarani na ndimu, nainyunyizia kwa juu hapo, nimetia na hiliki, halafu sasa nanyunyiza ufuta wangu kwa juu na kuchanganya. Ufuta unakuwa unazidisha ile crunchiness na kufanya utamu uzidi. Ukipenda unaweza kutia nuts yoyote au unaweza kuacha. Tayari sasa nakoroga, nakoroga vizuri, tayari kwa kuliwa. Na kama nilivyowaambia, unaweza kula kwa kahawa, kwa chai, as a dessert au staftahi, yote mwenyewe utavyopenda. Pia kama ni mtu unapenda kula healthy zaidi na hutaki kutumia sukari, yani shira au condensed milk, nitawawekea link ambayo nimetengeneza date syrup, yani shira ya tende ambayo haitui sukari lakini inakuwa tamu, uweze kwenda kuona. Shukran, Ramadhan Kareem.